Ingawa sasa kitu ambacho manager amekisema na ambacho mimi nakiona huwa ni kigumu na kodi hatukusanyi, ni kumwambia mfanyabiashara toa risiti, toa risiti, toa risiti. Kiukweli risiti hazitolewi. Hata ungeenda mahali tena, wakati fulani sisi wanywa pombe, na nimesema watu wanywe pombe. Pombe ni uchumi. Inawezekana nikawa pengine na wakwaza watu wenye imani nyingine, lakini kiukweli ni kwamba kila mmoja ana imani yake, ili mradi usimkwaze mwingine. Wanasema hata Bwana Immanuel Kant anasema, nyinyi mliosoma falsafa kidogo, kwamba unapokuwa na furaha yako wewe, hakikisha kwamba furaha hiyo pia inaweza kuwa ina maximize happiness to whoever is nearby you. Lakini sasa wakati fulani mazingira yanakuwa ni magumu, sio rahisi sana pia ku maximize happiness ya mwingine, ila lazima anachokimaanisha uangalie vizuri. Kama mtu ni Muislamu, umemkaribisha nyumbani, unamwambia karibu kitimoto, manake wewe una jambo hapo ambalo tunabidi tukufundishe. Manake ni kwamba usifanye tendo ambalo unadhani kabisa kwamba kwenye imani ya mwingine linaweza likawa sio zuri sana. Lakini kiukweli watu kiacha kabisa bia, manager kodi utakusanya sana. Ila pia tukiruhusu tu kwamba watu wawe wameokoka wote, hapo sijui kama kanisani unakusanya shilingi ngapi kwenye makanisa kupitia sadaka. Inawezekana sadaka zilipui kodi, nalo ni eneo fulani la muhimu sana la kuliangalia. Sasa tunaangalia huku ambako watu wanalipa kodi. Watu ambako wanalipa. Na wakati mwingine watu wanasema sasa jamaa huyu bwana mlevi kweli huyu. Yaani akinywa pombe tu ni shida. Sasa ndugu zangu, unajua mimi huwa nashangaa kweli. Pombe maana yake unywe ulewe. Usipolewa unaanza kuwafikirisha sana wanasayansi. Ni ama pombe imechakachuliwa ama wewe sio binadamu sahihi. Inaweza umekufa ila hujui kama umekufa. Lakini maana halisi ndio hiyo, lazima ulewe. Lazima ulewe. Au mwingine kuna kwepo kuna baa, anasema hii baa ina makelele sana. Unapotoa kibali cha baa, yani makelele is just part and parcel of hiyo baa, makelele. Sijui kama naongea kitu mnanielewa vizuri. Mnanielewa vizuri lakini yani kuna kitu ambacho that's obvious. Yani wala uhitaji kuwa na madigrii makubwa kuthink kwamba hivi kwenye baa nitakuta nini? Yani kwamba unaenda kusomea baa kuna utulivu. Sijui, mimi sijui. Au kuna wakati fulani walikuwa wanasema watu wasioitakia mema nchi. Wanasema hospitalini huko kumejaa sana wagonjwa. Serikali tunataka mtamke kwamba kuna corona. Kumejaa, hospitali zimejaa. Sasa mimi nikawauliza, mbona mkienda kanisani watu wakiwa wamejaa hamshangai? Mkienda baa watu wakiwa wamejaa hamshangai? Kwa nini mshangae hospitali? Nikasema labda wana jambo hawa wanataka kutuambia. Lakini kwenda hospitalini nikakuta wamejaa wagonjwa. Sasa nikawa nauliza, jamani, kuna mtu hapa sio mgonjwa? Hapana, wote wagonjwa. Sasa unashangaa kujaa kwa wagonjwa hospitali. Sasa maana ya daktari ni nini? Yaani tumeajiri daktari ili afanye nini? Si ratibu watu. Si ndio jamani? Hey, kwa hiyo kuna vitu fulani watu huwa wanachukua ukweli kutishia. Si mnanielewa mpaka hapo? Si kama ulishawahi kuugua siku moja, huwa natumiaga mfano mara nyingi, unaweza ukaugua kidogo. Ni kweli kwamba pengine ukawa au umepungua au umefanyaje, lakini mwingine akaja sasa akakutishia kutoka kwenye hiyo situation sasa.
Akakwambia, he, halo, hivi unajiona kama umepungua sana? Ulishawahi kuambiwa hivyo? Kitu cha kwanza nafikiri wewe unashika moyo namna hii kwamba isije ikawa nimekufa ila hawajaniangalia. Maana ni kwamba tusitumie majibu sahihi kutishia umma. Si kama mnanielewa ndugu zangu? Yaani ni wachache sana wanaoweza kuelewa, kwa watu ambao wamezama sana kwenye mambo ya falsafa ndio wanaweza kuelewa hiki kinachokisema. Sisi tunaomba sana ushirikiano wenu, na hasa hasa tuwe na vijana na watumishi ambao watakuwa ni waadilifu. Tumuelewe sana Mheshimiwa Rais Samia. Hata mkiangalia sana kwa mfano kama huku Mwanza kwetu huku, anatamani sana kuikamilisha miradi mikubwa ambayo imekwisha anzishwa, lakini uadilifu wa kutobadilisha taswira yake ndio jambo la msingi sana. Lipeni madeni ya watu, lipeni madeni ya serikali, ili pia tuweze kutimiza miradi mikubwa ambayo inajengwa. Umeniambia hapa kwamba makadirio yenu kwa mwaka huu ni kama bilioni 202. Na ukiangalia domestic pamoja na hao wenzetu wa forodha ndio tunafanya hizo fedha bilioni kama 55 kwa bilioni kama 149 plus. Maanake ukiangalia kodi hizi hatuwezi kuzikusanya hata siku moja, kama tunaweza kuwa kila siku tunasimuliana vitu ambavyo wewe unapeleka gia mbele, huyu mtu anakuvuta nyuma. Nyinyi mliosoma hesabu inakuwa kama inverse proportion. Sasa inakuwa haieleweki, sasa uelekee wapi? Kwa hiyo kwa sababu sisi wote tupo kwa ajili ya kusukuma gurudumu moja, lazima tuhakikishe kodi zinakusanywa. Precaution ya Mheshimiwa Rais Samia ni kwamba tusitumie nguvu kwenda kukusanya kodi za uongo. Lakini vile vile ni kwamba tusitumie nguvu kwenda kukusanya kodi ambayo bado hata muhusika mwenyewe inawezekana haijui hata akiulizwa. Kwamba tusimbambikie madeni, tusiende kumnyang'anya fedha zake, maanake tuchukue fedha ile halali inayotakiwa iingie kwenye mfuko wa serikali. Anachokisisitiza pia kingine ni zile busara, kwamba je, tuna matumizi ya busara kidogo katika kudaiana, na hasa kwetu sisi viongozi. Nadhani pia kitu ambacho alikikusudia pia zaidi kukiendelea kusema kama ingelikuwa na muda zaidi, je, na wale wanaodaiwa nao wana busara ya kutambua kwamba pesa ile ni ya serikali? Nafikiri angeendelea zaidi na speech hapa. Kwa hiyo maana yake Mheshimiwa Rais anachokimaanisha hapa ni kwamba sisi watozaji na wale watozwaji wote tuwe na busara ya kutambua fedha hizi ni mali ya umma.